خير الدنيا ونعم الآخرة. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Karatasi kuna majina 13, mmoja hapa hayupo. Namtanguliza mtu mmoja, Shoari Muhammad Kisoma, asogee hapa. Huyu ni Shoari Muhammad Kisoma. Shoari Muhammad Kisoma. Tunaondoka hapa eh? Haya, tafuta ustaarabu wako.
Mimi jina langu naitwa Hamisi Ali Mfaume.
Hamisi Ali Mfaume.
Mfaume.
Hamisi Ali, una tiki tano tu, usizidishe. Ukizidisha umeharibu kula. Sawa? Zisizidi tano tiki zako, sio tiki zako, sio utamu ukajikuta unafanyaje? Isizidi tano. Huyu Ali Mfaume.
Naitwa Maulidi Abdurahmani Ndechele Kinyamarongo Gubi.
Muhammad Abdurrahmani Gubi. Maulidi. Maulidi Abdurrahmani Gubi anatoka huko.
Abdurahmani Gubi. Naitwa Omari Juma Mbonde.
Omari Juma Bonde. Omari Juma Bonde. Nenda.
Abubakar Saidi Ndolela.
Abubakari Saidi Ndolela, kama watu waone wanasema Abubakari Saidi Ndolela. Tafuta ustaarabu.
Naitwa Faisal Emmanuel Chibago.
Faisal Emmanuel Chibago. Sio Chibango. Chibago. Faisal Emmanuel Chibago.
Naitwa Jamadi Idi Ngingite, nagombea nafasi ya ujumbe.
Jamadi baba wewe. Jamadi Idi Uspaniki. Ngingite. Jamadi Idi Ngingite. Nenda sha.
Mimi naitwa Ahmad Abud Ahmad.
Ahmad Abud Ahmad. Ahmad Abud Ahmad. Mbona kama mmemaliza kupiga kura katoto jamani kujitambulisha bana?
Mimi naitwa Asmani Zuberi Mkumba, nagombea ujumbe.
Asmani Zuberi Mkumba. Mkumba. Sawa eh? Asmani Zuberi Mkumba.
Naitwa Bakari Ali Mkima.
Bakari Ali Mkima. Bakari Ali Mkima.
Ibrahim Idi Mkumbacha.
Ibrahim Idi Mkumbacha.
Kwa majina naitwa Juma Abdalla Rashidi Hayari.
Ha? Juma Abdalla Rashid ndio jina ambalo lipo humu bwana, utaja hali humu watu. Sawa?
Kutoka hapa Masjid Hijra, msikiti uliopo katika kata ya Kibonde Maji.
Juma Abdalla Rashid. Kuna mmoja hapa hayupo.
Hao uliowaona Mheshimiwa Katibu wa Temeke akiwatambulisha ndo wanaelekea sasa kupigiwa kura na waumini wa msikiti huu. Angalia waumini wanavyopiga kura hapa kuwachagua wajumbe wa msikiti. Huu ndo uchaguzi wa haki na uwazi kutoka hapa Kibonde Maji, kata ya Kibonde Maji, Masjid Hijra. Kura za wajumbe zinapigwa muda huu. Uchaguzi wa wazi, haki. Wao waumini ndio wanaamua wapi watu gani wa kuwaongoza. Waumini ndio wanaamua. Ninayekuletea matangazo haya moja kwa moja ni mimi Sidiki Mwiza kutoka katika kamati ya uchaguzi ya BAKWATA makao makuu, ambayo iko chini ya msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti DR Harith Nkussa. Nipo hapa Kibonde Maji kwa ajili ya kukuletea kila kitakachojiri hapa Masjid Hijra katika uchaguzi huu.
Ambao ni kata ipo Zakhem Mbagala. Kata ya Kibonde Maji ipo Mbagala Zakhem. Waumini walikuwa wananirekebisha kidogo ili nipatie. Asanteni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa jina naitwa Hassan Hussein maarufu naitwa Sasi kutokea Mbagala Zakhem. Nimegombea nafasi ya ukatibu katika Masjidi Hijra Mbagala Zakhem, kata ya Kibonde Maji, katika wilaya hii ya Temeke. Kwanza nashukuru sana Mufti kwa usimamizi wako, kwa sababu tumepata uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao umetulia na utaratibu wa uchaguzi mzima umefanyika ni amani zaidi, kwamba kila mtu amefurahi hali ya uchaguzi ulivyo, kwa sababu katika mataasisi mengine kuna uchaguzi unafanyika lakini hauridhishi, kwa sababu mtu anatoka pale bado ana kinyongo kutokana na taratibu. Lakini tunakuta tumefanyika utaratibu mzuri na kila mtu kafurahi. Walioshinda wamefurahi na walioshindwa wamefurahi, umeona kweli amani imefanyika. Na haya yote ni kwa ajili ngazi ya juu imejua jinsi gani ya kutengeneza mpaka huko chini tumekuwa tuko vizuri. Mimi nashukuru nimegombea nafasi ya ukatibu. Katika nafasi yangu nimepata. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru sana Mufti kwa uongozi wako mzuri. Na
Unatoa hamasa gani sasa baada ya wewe kushinda katika ngazi ya msikiti Masjid Hijra kama katibu? Sasa kuna ngazi zinazofuata, ngazi ya kata, wilaya na mkoa. Unatoa hamasa gani wewe kama katibu sasa wa msikiti? Ndio uongozi unaanzia chini huko.
ama kwa hali ilivyo iliyofanyika hapa, nimepata hamasa ya kushauri watu ambao ngazi zinazofuata. Kwanza kuchukua fomu kwa wingi, watu wahamasike kuchukua fomu, kujaza fomu katika kata pamoja na wilaya, ili mradi ufanyike uchaguzi tupate tena viongozi waliokuwa bora zaidi. Nafurahi kwa hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabillahi al-aziz wa anna al-masajida lillah ila akhir al-aya. Tulikuwa kwanza nitambulishe kwamba mimi ni mwenyekiti wa BAKWATA kata hii ya Kibonde Maji. Pia leo tuko hapa katika Masjid Al-Hijra iliyopo katika kata yangu hii ya Kibonde Maji, tukiwa tunafanya uchaguzi wa kutafuta viongozi ambao watatumikia katika kipindi kijacho ambacho kipo, wataanza kuanzia leo, kuanzia sasa mpaka miaka 5 tena. Kwa hiyo tunashukuru tumemaliza salama, tumepata viongozi hao. Mimi kama kiongozi mwandamizi natoa shukrani kubwa na shukrani za dhati kwa kiongozi wetu mkuu Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Mungu amzidishie umri mrefu na ampe afya njema kwa usimamizi wake uliokuwa mahiri kabisa, kwa sababu huku chini tuko tunapata nguvu kwa sababu yake na tunapata kuimarika katika uongozi wa baraza. Pia natoa hamasa kwamba baada ya uchaguzi wa msikiti, ngazi ya msikiti, tutaingia katika ngazi ya kata na ngazi ya wilaya na mkoa. Na hamasisha tu kwamba watu wachukue fomu ili waungane nasi katika jambo hili la kupambania au kusukuma gurudumu hili la Uislamu mbele, ili tupate viongozi waliokuwa makini kwa usimamizi wa kata yetu na Uislamu kwa jumla. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.